Poa poa.
Hongera kwanza kwa show kali, kwa sababu tangia tumeanza Road to Furaha Day unakiwasha kinoma noma mwanangu.
Yeah. Yes, yeah. I'm so happy anytime watu wanatupenda, vijana wenzetu wanatupenda na tunashukuru wanaendelea kutusapoti. Kilichobaki tu ni nyinyi pia media kutuendelea kutusapoti bila kutubagua, au sio bwana, bila kuwa na jealous. Maana unajua bwana, ukiwa unavaa vizuri sana na vita pia unakutana nayo kubwa. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Hatupo kwa ajili ya ubaya, unaona mwenye tupo kwa ajili ya kusapoti vijana wenzetu ambao wanatoka mtaani. Yeah.
Au sio? Umetisha sana, lakini Chino, kuna kitu kimoja ambacho tumeshangaa. Tangia umeanza Road to Furaha Day, lakini umekuwa ukiingia na gang kubwa sana. Wale ni kina nani? Na kuna watoto pia wanaonekana kama vijana bado ni wanafunzi pia, ili pia uliweke sawa pia uelezee, kwa sababu watu wanatamani kujua ni kitu gani.
Pale hamna wanafunzi, wale wote wamemaliza shule wale.
Okay.
Na siwezi kudili na mwanafunzi, au sio bwana? Wengine ni watoto ambao walisha form 2, maisha kwa magumu vijijini. Kwa sababu haya madogo tu unaona sio madogo ya mjini. Ni madogo ambao wametoka vijijini sana, ambao kwenye mazingira magumu, au sio bwana?
Okay.
Na wanapokuwa wananipenda, wanaforce kufanya kazi na mimi, napata taarifa zilizokuwa kamili kwa wazazi wao, na ndio maana usikii malalamiko yoyote kokote pale.
Sasa vile ambavyo wanakuja unakuja nao, huwa kuna makubaliano maalum kwamba ya payment ni kushow love, ama wanatoka kwenye Wana Man Gang?
Wale wako Wana Man Gang wanaishi kupitia Wana Man Gang, wanakula, wanasaidia wazazi wao kupitia Wana Man Gang. Chochote kinachopatikana kinagaiwa, wanaweza kusaidia familia zao, na wengine tunawasaidia. Kama kuna mmoja alikuwa na ugonjwa wa figo, nimemtibia mwenyewe mpaka kapona, na tunahangaika naye kila kitu, matibabu, unajua ni gari, na alikuwa kijijini, lakini napambana kuendelea kusaidiana maisha. Yule mmoja white alikuwa na matatizo ya figo, figo yake imezingua. Sasa imagine mtoto mdogo kama yule ana tatizo hilo kubwa, na wazazi wake asingeweza kuwa na uwezo wa kumtibia.
Okay. Hongera sana na Mungu akubariki. Nataka kwa kumalizia utuambie wale watu wawili, kuna vipaji viwili umevipata pale kwenye Road to Furaha Day.
Yeah.
Vipi, una mpango gani na vile vipaji? Ilikuwa ni kushow off tu pale pale ama tunaenda nao Wana Man Gang kiuhakika uhakika?
Kiuhakika hatujai kushow off. Uliza watu wote ambao tumewachukua sehemu yoyote ndio tuko nao. Ndio maana nikwambia madogo wengi unaona wanatoka mikoani, na Wana Man Gang ni kubwa. Wana Man Gang ina support watoto kutoka mtaani. Kwa hiyo sio fake, utakutana nao next show inshallah unaweza kukutana nao.
Cha kumalizia kuelekea Furaha Day tarehe 27 pale viwanja vya Kijitonyama Posta, unawaambia nini fans wako?
Mwendo utakuwa ni ule ule tu. Ni kuwasha na ishara ndio watawaona wale madogo, kwa sababu tutaenda tutawanoa vizuri na haya madogo wakawe, na nitakukumbusha na wataua kama walivyoua hapa.
Okay. Au sio?
Yes.
Basi sawa, umetisha mwanangu.
Asante sana.
Poa.